Swali, je, kinywaji cha Malta ni pombe? Na kama si pombe, mbona ina ladha au harufu ya pombe? Ikiwa Waislamu tuta nini yamaanishwa sijui au kudanganywa na kila kitu ili tufanane nao, je, ni upi usahihi? Kwanza suala la vinywaji hivi, watu wengi wameingia katika utata. Watu wengi wameingia katika utata kuhusu vinywaji kama Azam Malt mathalan. Wengine wakasema ni haramu kwa sababu ina harufu ya pombe, ina rangi ya pombe, ladha. Lakini usahihi ulivyo, usahihi ni kwamba pombe ni ile yenye muskir, khamr ni ile yenye muskir, yani pombe ni ile yenye kilevi. Kila kilevi, kila pombe, kila chenye kulevya ni pombe, na pombe zote ni haramu. Kwa hiyo ikibainika ya kwamba katika kitu fulani, kwenye kinywaji fulani hakuna kilevi, basi inakuwa si pombe. Na ukiangalia kama Azam Malt mathalan, imetokea harufu ile kwa sababu ile ni harufu ya ngano ile ile inatengenezwa, yani hii pombe yatengenezwa kwa hatua fulani mpaka inakuwa kinywaji, tena asili yake imetokana na ngano. Kishafanya vitu vyote hivyo, mwisho wale wakemia sijui wanachukua, kuna vitu wanaingiza pale alkoholi, inakuwa sasa yalevya kwa asilimia fulani ambayo haitamdhuru mtu. Sasa ile alkoholi inaingizwa pale ambayo ni ulevi, itaibadilisha kile kinywaji kilichotengenezwa kutokana na ngano ile kutoka kwenye uhalali wake kwenda katika uharamu, kwa sababu ya ile alkoholi iliyoingizwa pale. Yaani leo mathalan uikamue juice, ukamue kitu kama nanasi, kamue umetoka juice, alafu nanasi lile ukachukua alkoholi ukaingiza pale kwa asilimia fulani, iwe ni kubwa kidogo au kingi, asilimia ndogo au nyingi, yani kilevi ukaingiza pale. Ukinywa hivi ni harufu ya nanasi kabisa na ladha ya nanasi, lakini kwa sababu imetiwa alkoholi itakuwa ni haramu, ni pombe. Sasa na huyu naye anakunywa juisi hiyo hiyo, huyu akutia alkoholi, harufu ya hii ndio hii, rangi ya hii ndio hii. Maadamu hii haikuwekwa alkoholi, haina ulevi, ni halali. Kwa hiyo msichanganye mambo ukaona mbona harufu kama ya pombe. Kwani harufu ya pombe ni ipi? Harufu ya pombe ni ipi? Sisi tunajua kuna harufu ya ngano, ngano imesagwa, imekamuliwa ikawa vile, na ikikamuliwa ikisagwa ikawa vile, yani ina povu, ina rangi, itakuwa rangi nini, lakini haina alkohol, itakuwa si haramu, si haramu. Watu wasikimbilie kwenye kuharamisha. Katika madhambi ambayo ni madhambi makubwa ni mtu kuharamisha alichokihalalisha Allah au kukihalalisha alichokiharamisha Allah, na kusema kwa yale kumsema kwa Allah, kumsemea Allah tabaraka wa taala kile usichokijua ni dhambi. Kwa hiyo usikimbilie kwenye kuharamisha, mbona yafanana? Tafuta sababu ya kufanana. Ukitafuta sababu ya kufanana ndio utajua. Lakini mathalan ikiwa viwanda au kiwanda kinachotengeneza kinywaji hicho, mitambo yake ya kukamulia na kila kitu, mchanganyiko wake Ndio hicho hicho hiki kinatengeneza juisi hii au soda hii, ndio hicho hicho kinatengeneza pombe hii. Pengine ile madungu na kitu gani kinapomiminwa mahali ndio humo humo, haitafaa kunywa kwa sababu ya kutofautiana, ni kwa sababu ya vile vyombo vinavyotumika. Kwa mfano kama pombe gani tuchukue? Malta, Guinness. Sasa watengeneza pombe na watengeneza ambayo si pombe, lakini mitambo ndio hiyo hiyo. Itakuwa hapa sasa kuna tatizo la kunywa vitu vilivyopita katika mazingira ya vyombo vya haramu, na sisi tumekatazwa tusile katika vyombo vya Ahlul Kitabi wala katika sahani zao, kwa sababu kubwa ni kabisa kwamba wao wanapika nguruwe kwenye vyombo hivyo na wanakunywa pombe, wanavipikia pombe. Na tukaambiwa kama ikiwa hatukupata vingine vyovyote basi tuvioshe alafu ndio tuvitumie. Sasa tayari ishatoka kwenye chupa, na pengine madungu yanayohifadhiwa pombe hiyo ndio hayo hayo ya kuhifadhiwa hiyo juisi tunataka kuinywa. Utaweza kuosha vipi? Naam. Naomba sausage pia ile nipi?
Kama Choice ya Kenya.
Ala.
Kuna pork sausage na meat sausage.
Kuna ya pork pia.
Kiwanda hicho.
Kiwanda hicho hicho. Sasa huo ndio mtihani mwingine, kwa sababu inakuwa sausage zile ambazo zinatengenezwa nyingine za nguruwe, nyingine za ng'ombe, za nyama ya ng'ombe, hata za Kenya. Kama ikiwa kiwanda ndio hicho hicho kimoja na mitambo ndio ile ile na vyombo ndio vile vile, haitafaa kwa sababu hiyo, lakini si kwa sababu eti imefanana kwenye rangi. Kwa hiyo watu watahadhari kutoa hukumu za uharamisho bila ya kuona bayina. Wallahu ta'ala a'lam. Syrup. Sasa katika suala hili kuna fatawa za wanawachuoni. Kwa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wao wanazungumzia kuhusu suala la alkoholi zilizopo katika baadhi ya madawa. Wanasema ikiwa nisba yake ni ndogo sana, basi itafaa kutumia dawa hizo, na dawa karibu zote zina alkoholi ndani yake, kwa sababu nisba na kiwango chake ni kidogo, basi wasema itafaa kutumia kwa dharura hiyo. Hizi ni fatawa ambazo tumeziona. Kwa hiyo katika masala ya vinywaji sidhani kama kuna dharura kwamba lazima wewe unywe malt, au kuna dharura yaani malt ile yenye alkoholi ninachokusudia, kama hii ambayo haina alkoholi si pombe, lakini kama ina alkoholi kwani kuna ulazima lazima unywe? Kuna dharura? Hakuna dharura. Wallahu ta'ala a'lam.